Zenu, karibuni kwenye channel yetu, tuendelee kujifunza. Leo tunaenda kupika kunde, bagia za kunde. Hizo ni kunde tumeziweka tangu asubuhi. So, kama hizi manake zilikuwa kunde hazijamenywa, tumezimenya, tumezitwanga, tukatoa zile pumba, alafu tukaloweka. Haya ndio matokeo. Tukaloweka, tulivyoloweka sasa tunaanza kutwanga. Tunakutwanga kwa kutumia kinu tu kawaida. Unaweza kutumia blender kama blender yako inatoa vizuri. Hapa bado hazijalainika vizuri, tutatwanga. Tukimaliza kutwanga ndio tutaanza kuzitengeneza katika shape na kuzichoma. Endelea kufuatilia ili uone, ujifunze jinsi ya kutengeneza kunde ukiwa nyumbani kwa njia rahisi. Kunde zetu zimeshazisaga kama zinavyoonekana hivyo, tumezitwanga kwa kutumia kinu na zimekaa vizuri kabisa, zimeiva vizuri. Kwa hiyo kitu pekee tutakachoweka kwenye bagia zetu za kunde ni chumvi, lakini unaweza ukaweka viungo unavyopenda. Unaweza ukaweka pilipili, unaweza ukaweka kitunguu saumu, unaweza ukaweka kitunguu maji au ukasagia hoho, lakini sisi tutaweka chumvi peke yake. Kwa hiyo tutaanza kuchanganya chumvi kwenye kunde zetu. Tutaweka chumvi kiasi cha vijiko 2. Kutokana na wingi wa kunde zetu, hiyo ni kama kilo 1.5 hivi. Tutaweka vijiko 3 vya chumvi. Baada ya hapo, unaweka maji kidogo, kwa sababu kunde ukiwa unaitwanga tofauti na kwenye blender. Kwenye blender unaweza kuweka maji kidogo, lakini ukiwa unaitwanga unahakikisha maji yote hayapo kwenye kunde, kwa hiyo zinakuwa kavu sana kama zinavyoonekana ni ngumu. Kwa hiyo ili kufanya zilainike kidogo wakati wa kutengeneza, unaweza kuongeza maji kidogo kwenye kunde zako, alafu unachanganya ili ziweze kushikana vizuri. Ukitaka upate matokeo mazuri unaupaka mkono wako ukitaka upate matokeo mazuri ya bagia zako unapaka mkono mafuta kama hivi, ili wakati unazungusha zisishike kwenye mkono. Unatengeneza na umbo kama hivi, unaanza kuchoma. Baada ya kutengeneza bagia zetu kama hivyo tunavyozungusha hapo, ili kupata maduara mazuri. Kwa hiyo kinachofuata ndo tumeweke hapo kwenye mafuta ili bagia zetu ziive. Zikianza kubadilika rangi, maanake zimeanza kuiva, tunatoa, tunaendelea kutengeneza bagia zingine. Bagia zetu hizi hapa tumeshazitoa jikoni, zinapendeza, zina rangi nzuri, ni tamu kabisa, hazina mambo mengi kama unavyosikia. Laini nje ni iko hivyo, lakini kwa ndani ni laini nzuri, zimeiva vizuri sana. Unaweza ukanywa na soda, ukanywa na juisi, unaweza ukawa na kitu chochote unachopenda. Na kama zinavyoonekana bagia. Kwa hiyo kuanzia sasa, kama ulikuwa una hofu jinsi ya kupika bagia, tumekuonyesha kuanzia hatua ya mwanzo mpaka ya mwisho. Unaweza ukasema mimi sina blender, siwezi kutengeneza bagia, lakini unaweza ukatengeneza kwa kutumia kinu kama tulivyofanya sisi. Asanteni, endeleeni kufuatilia chaneli yetu, muendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi. Bye.